Ya, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale unaponifuatilia. Kwa majina yangu naitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamtukuza Mungu sana ambaye amenipa kibali siku hii ya leo niweze kusema nawe, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Tumekuja na mwendelezo wa tafsiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye umekuwa ukiota ndoto na hujui nini maana yake, ambaye unaota ndoto za ajabu, ndoto ambazo zimekuwa zikileta matokeo mabaya katika maisha yako, lakini ulikosa mtafasiri wa ndoto wa kukuelezea ndoto hiyo ambayo umeota. Ninamshukuru Mungu sana aliyenipa kibali siku ya leo niweze kupanda katika madhabahu yake takatifu ili niweze kuongea na wewe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Huwa ninaongea kila siku, jambo la kuzingatia, huwa nasema kwamba kila ndoto ambayo naiota imebeba roho nyuma yake, imebeba matokeo nyuma yake. Kila ndoto ambayo naiota imebeba majibu, kwa sababu ndoto yote ambayo unaota ni taarifa. Unapewa taarifa ya wakati uliopita, wakati uliopo na ule wakati ujao. Kwa ninamtukuza Mungu sana siku ya leo nimeweza kupanda katika madhabahu yake tukufu. Jambo la kuzingatia, kama hujasubscribe channel yetu hii, kabla sijaanza masomo haya, itakuwa ni baraka sana utakapobonyeza alama ya subscribe. Hakuna chochote ambacho utapungukiwa, zaidi sana utakuwa unajisogeza karibu na madhabahu kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali yanayotoka katika chaneli hii ya Kuhani Samuel Yosia TZ. Nitaenda kuanza masomo yetu moja kwa moja kwa ajili ya muda, na Mungu akubariki. Sasa zipo ndoto kadha wa kadha ambazo Bwana amenipea niweze kusema na wewe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ndoto hizi ninapozileta kwako itakuwa ni busara au ni baraka utakapokuwa na daftari au utakapokuwa na simu ya kurekodia, au kama utarekodi utadownload video hii, itakuwa ni baraka sana kwako. Kwa sababu gani? Pale ambapo utaota hizi ndoto utakuwa unajua nilifundisha nini au nilikuwa nimeelekeza nini. Nitaenda kuanza moja kwa moja masomo haya ya ndoto. Ndoto ya kwanza ninaongelea kuota ndoto, tunasema umelala unajikuta umeota ndoto upo safarini, aidha umepanda gari lako mwenyewe au ukashangaa upo na watu ndani ya gari, lakini ukajikuta katika hilo gari, gari likawa limepata pancha. Yaani unatembea safarini, unaenda safarini kwenye ndoto, unajiona kabisa ninasafiri, ninaenda sehemu, aidha ninaenda kusalimia watu, aidha ninaenda sehemu yoyote ile whatever you are, lakini ghafla ukashangaa kwenye ndoto yako ukaona katika safari yako ukashangaa gari ambalo umelipanda limepata pancha. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho inakuwa haina maana nzuri. Unapoota ndoto ukaona gari ambalo umepanda limepata pancha, hizo umepanda Range, hizo umepanda Prado, hizo umepanda Noah, gari la aina yote, lakini ukajikuta tu ghafla gari lako limepata pancha. Sasa ishara namna hiyo manake kuna jambo ambalo unapewa taarifa ulimwengu wa roho linalohusu maisha yako. Kiota ndoto ukiona gari limepata pancha ambalo umelipanda, my friend, hiyo ndoto haina maana nzuri. Jambo la kwanza ni lazima uelewe kwamba ulimwengu wa roho unapewa taarifa kwamba kuna roho ya kushindwa katika safari yako ya maisha. Yaani utaishia njiani. Maadui zako wamepanga uharibikiwe katika safari yako ya maisha. Na shahidi ni watu wengi walipoota hii ndoto wakajikuta biashara zao zikaanza kuharibika, miradi yao ikaanza kuharibika, matokeo yakaanza kuwa matokeo mabaya katika kupambana katika suala la hatima zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna adui ambaye alizuia safari yako. Kwa ukiota ndoto ukiona gari ambalo umepanda limepata pancha, my friend, hiyo ndoto haina maana nzuri. Ingia kwenye maombi, simama nayo sana kwenye maombi. Vunja hizo roho, ziharibu hizo roho. Kwa sababu gani? Ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri. Kuota ndoto gari lako limepata pancha, simama sana kwenye maombi, vunja vikwazo ambavyo adui ameviandaa katika safari ya maisha yako. Na ukiangalia tuko ndani ya mwanzo wa mwaka, itakuwa ni baraka sana utakaposimama kwa ajili ya kushughulika na hiyo roho mapema sana, kwa sababu maandiko yanasema kama msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona kwamba gari lako ambalo umelipanda limepata pancha, jua kabisa hakuna taarifa nzuri kwako, ni roho ya kukatishwa tamaa kimaisha, lakini pia unapewa taarifa mambo yako mengi yataharibika katika safari ambayo unaiendea. Lakini pia ndoto ya pili tunasema ukiota ndoto shimo lenye giza, ndoto tunasema umeona shimo lenye giza, alafu kuna watu kwenye hilo shimo, ndani ya hilo shimo unaona shimo kubwa lina giza jingi sana. Sasa ishara za namna hiyo my friend, kuota ndoto unaonyeshwa shimo kubwa Na au kisima, ukaona pango kubwa lakini ndani yake unaona kuna giza. Sasa ndoto ya namna hiyo maana yake ni nini? Ndoto ya namna hiyo maana yake unapewa taarifa maadui wanakuinda au wanakuita kwenye madhabahu za kichawi au wanakuroga kwenye madhabahu za kichawi. Maana yake unapewa taarifa kwamba Bwana anasema nawe ukazane kwenye maombi. Ukionyesha, ukiona shimo kubwa limejawa na giza, au ukawa unasikia kabisa sauti za watu wanaongea, wanapiga stori ndani ya giza kabisa, manake Mungu anakuonyesha kuna vikao vya giza ambavyo watesi wanakuandalia au watesi ambavyo wanavifanya juu ya maisha yako. Kwa ishara za namna hiyo kiroho unapokuwa unaziona au unapokuwa unaziota hazina maana nzuri. Simama kwenye maombi, maanake unapewa taarifa kwamba waovu wanapanga maovu juu ya maisha yako. Kwa ukiona ndoto ya namna hiyo usidharau. Huwa ninaongea kila wakati kwamba usidharau ndoto, dharau jambo lingine lolote, lakini sio ndoto. Ndoto ni matokeo ya maisha yako. Ndoto ni matokeo ya kesho yako. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo hakikisha unasimama nayo sana kwenye maombi. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto ukaona mdomo wako umefungwa ndotoni, ukaona umelala lakini ghafla ukashangaa mdomo wako umefungwa au kinywa chako kimefungwa. Unajiuliza kwa nini kinywa chako kimefungwa? Aidha ni kwa super glue, aidha ni kwa gundi, aidha ni mtu ameshona ulimi wako, ameshona kinywa chako, ameshona lips zako. Hasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaona kinywa chako kimefungwa, hiyo pia haina maana nzuri kiroho. Ukiona ndoto unaongea, ukashangaa una uwezo wa kuongea, sauti inashindwa kutoka, unapata shida kuzungumza. Hasa ndoto ya namna hiyo my friend inakuwa haina maana nzuri. Jambo la kwanza, elewa kabisa ulimwengu wa roho, Mungu anajaribu kusema na wewe kwa habari ya maadui zako wanazuia maombi yako. Jua kabisa maombi yako yanazuia ulimwengu wa roho. Kuna madhabahu za kichawi ambazo zinajaribu kuzuia maombi yako. Kwa ukiota ndoto ukiona unaongea au ukaona kinywa chako kimefungwa mdomo, aidha kimeshonwa, unatamani kutamka unashindwa, jua kabisa maombi yako unayoomba hakuna popote yanapoenda. Inatakiwa ukazane sana kuomba, kupambana na wakuu wa giza. Ukisoma kile kitabu cha Danieli 10 pale ukianzia mstari wa 11, maandiko yanasema, ukisoma pale 13 maandiko yanasema, Danieli mtu upendwaye sana, ufahamu maneno haya nikuambiayo, ukasimame kiwimawima. Anasema tangu siku ya kwanza ulipotia nia, maombi yako yalijibiwa. Danieli pamoja na kwamba alikuwa na mpango yeye aombe tu juma moja, pamoja na kwamba alikuwa na mpango aombe ndani ya juma moja, lakini kwa namna ya ajabu ile siku ya kwanza alipokuwa amedhamiria kuomba, maombi yake yalijibiwa hata kabla ya zile siku sita ambazo zilibakia. Ila shida ikaja, kuna mkuu wa anga alikuwa ameyashikilia maombi ya Danieli. Alikuwa ameyakamata maombi ya Danieli yasiweze kupenya katika mbingu, yasiweze kurudi majibu ya Danieli. Nini ambacho kilitokea? Mungu atukuzwe, alimtuma malaika Mikael, jemedari wa vita, kwenda kupigana kumnasua Gabriel, malaika wa habari njema, malaika wa maombi. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo my friend, ukiona ulimwengu wa roho, tunasema umeona kwamba upo sehemu ukaona mdomo wako umefungwa, jua kabisa maombi yako yanajaribu kuzuiwa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nini ufanye? Ukiota ndoto ya namna hiyo, pambana sana na wakuu wa anga, pambana sana na madhabahu za giza, pambana sana na mashetani au na wachawi au na mapepo au na majini. Zote hizo ni roho za kuzimu ambazo zinapambana kuzuia maombi ya watu, zinapambana kuzuia maombi ya watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo simama sana kwenye maombi, shughulika na hiyo roho na Mungu atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto watu wamekaa kwenye shimo, hao ni maadui tena wanapanga mabaya juu ya maisha yako. Hilo lazima ulielewe. Pale ambapo umelala ukawa unaota ndoto, ukaona kwamba uko sehemu unapita, ukashangaa kwenye shimo kubwa, ukaona watu wapo ndani ya shimo hizo, wamekaa kwenye viti, wamekaa kwenye mkeka, wamekaa kwenye vigoda, na unashangaa watu kwa nini wako shimoni, wanafanya nini? Ishara na neema, my friend, jua kabisa Mungu anajaribu kusema na wewe kwamba maadui ulionao ni wengi na mipango alionayo juu yako sio mizuri. Wamekupangia mipango ya uovu, mipango mibaya. Hasa ishara za namna hiyo, jua kabisa wachawi wanapanga mabaya juu ya maisha yako. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo usidharau. Narudia tena kwa sauti ya upole, usidharau. Narudia tena kwa sauti ya upole, usidharau. Watu wengi leo wamedharau ndoto. Walipojikuta wamedharau ndoto, wamejikuta hatima za maisha yao zimeharibika. Wamejikuta hatima za baraka zao zimeharibika. Shida ni nini? Shida ni pale ambapo waliota ndoto, kuna watu wanachimba, wapo kwenye kisima, wapo kwenye pango, wapo kwenye shimo kubwa, Amekaa na akashangaa wanafanya vikao, wanajaribu kuongea, hawa ni watu tu hapo shimoni. Nisikilize, kiona watu hapo shimoni kwenye ndoto yako, narudia tena kwa msisitizo, au sio watu wa kawaida, au ni wachawi wako. Wanataka wairoge nyota yako, wanataka waroge familia yako, wanataka waroge uzao wako. Kwa hiyo simama sana kwenye maombi, pambana kuharibu roho za mipango mibaya ya maadui walio kupangia. Kwa hiyo ishara za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia mapema. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba tunasema kuongea na simu ndotoni. Kuna watu leo wanaota wanaongea na simu ndotoni. Nisikilize, hakuna ndoto nzuri kama kuota ndoto unaongea na simu. Kuota ndoto unaongea na simu ndotoni na watu, hiyo ni alama nzuri sana, ni alama nzuri sana. Ukiota ndoto unaongea na simu, jua kabisa kuna baraka ambazo zinakuja, au kuna milango ya baraka ambayo inaenda kufunguliwa kwako. Ila shida itakuja pale ambapo ukaona unaongea na simu alafu ukashangaa aidha network inasumbua au mtandao upatikani, au mlengo ambao ulikuwa unampigia ukashangaa namba inakwambia the number you're calling wanasemaje is not reachable kama sikosei. Kwa hiyo hizo zote zinakuwa ni ishara za kinabii ambazo unapewa taarifa kwamba connection yako kiroho haijakaa sawa. Kwa hiyo kuna kijana mmoja alinijia akaniambia, baba, nimeota ndoto naongea na simu na baba yangu wa kiroho. Wakati naongea naye na babangu wa kiroho nampigia simu, lakini kwa namna ya ajabu wakati naongea naye nikashangaa network inakatakata. Muda wote nasema halo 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 halo, hatuelewani mimi na babangu. Kwa ile ndoto ilimsumbua sana. Alipoamka nikamwelekeza, nikamwambia, kijana, Mungu anakuambia jaribu kusimama kwenye maombi ya toba. Ingia kwenye maombi ya toba. Kwa sababu gani? Babako wa kiroho anasimama kama Mungu kwenye ndoto. Baba wa kiroho lazima ulielewe. Mungu akitaka kutembelee, hawezi akakutembelea moja kwa moja yeye kama yeye. Atatumia vitu unavyovijua, atatumia watu ambao unawajua ambao ni watakatifu wa Mungu. Sasa babako wa kiroho Mungu ana uhalali wa kuitumia sura yake kuja kukutokea. Ndio maana Mungu alipomtokea Samuel, ukisoma kile kitabu cha Samuel wa kwanza pale, maandiko yanasema Samuel alikuwa analala hekaluni. Alipokuwa analala hekaluni, Mungu akamtokea Samuel. Alipomtokea akaanza kumuita. Alipokuwa anamuita, alimuita kupitia sauti ya Eli baba yake wa kiroho. Sio kwa nini Mungu asingemuita kupitia sauti yake? Alijua kabisa kwamba hawezi kuisikia sauti ya Mungu, hawezi kuielewa. Kwa hiyo ni lazima uelewe, ukiota ndoto unaongea na simu ulimwengu wa roho, my friend, hiyo ni alama nzuri. Lakini ukiota mtandao na katakata au network zinasumbua, hiyo pia sio alama nzuri. Ila ndoto nzuri kuona unaongea na simu na watu ambao unaongea nao, mnacheka, mnafurahi, jua kabisa Mungu anakuonyesha mbele yako kuna milango ya baraka ambayo utaenda kuipokea, kuna milango ya mafanikio ambayo utaenda kuipokea pale ambapo unaota ndoto za namna hiyo, ndugu yangu, mahali popote pale unaponifuatilia. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto umeshika funguo. Hiyo ni alama gani? Kuota ndoto umeshika funguo. Pale ambapo unalala usiku unaota ndoto umeshika funguo, tafsiri yake ni nini? Maanake unapewa taarifa kwamba ulimwengu wako wa roho kuna namna milango yako ya baraka inafunguka. Ukiota ndoto umeshika funguo, maanake ni roho ya kupewa mamlaka au ni roho ya kumiliki na kutawala. Pale ambapo unaota ndoto umeshika funguo, maanake kazi ya funguo ni kufungua makufuri. Sasa ukiota ndoto umeshika funguo, my friend, hiyo ni alama nzuri. Kuna milango ya fursa ambayo utaipata mbele yako, au kuna habari njema ambazo utazipata mbele yako, kwa sababu Mungu akamwambia Petro, akamwambia nimekupa funguo, utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, utakalolifunga mbinguni na duniani nalo litakuwa limefungwa. Kwa hiyo ukiota ndoto umepewa funguo, ni mamlaka ya kumiliki na kutawala. Sasa hiyo ni ishara nzuri ulimwengu wa roho. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, unaweza kuchukua namba zetu za WhatsApp ambazo ziko hapo zinapita hapo chini, na Mungu atakubariki sana. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini unaweza kushare link hii wafikie watu wengi zaidi, na Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema, Mungu akutunze. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.